Wanted to share with you.
Katika utafiti wa mashirika mawili tofauti, Tifa na Infotrak wameweka bayana hali ya Wakenya wengi kuhusu mwelekeo wa nchi. Katika utafiti huo, Wakenya wanaamini Rais Wlliam Ruto na serikali yake wanapaswa kufanya mengi kuendeleza taifa, kwani juhudi zao bado hazijazaa matunda. Utafiti wa Infotrak uliofanyika kati ya tarehe 18 na tarehe 19 Disemba unampa Rais Wlliam Ruto asilimia 47 ambayo ni alama ya D, naibu Rais Rigathi Gachagua akipata asilimia 36 sawa na E.
In as much as there's a bit of a 2% increment for those that feel the country is headed in the right direction, that statistically is a bit insignificant, though it moved from 16% last year to 18%.
Mahakama, upinzani, bunge na polisi pia walizoa alama ya D.
That's what we wanted to share.
Utafiti huo una asilimia 61 ya watu 1500 waliohojiwa wakilalama kuwa nchi iko katika mkondo mbaya ikilinganishwa na asilimia 55 waliosema hivyo mwaka jana.
In as much as there's a bit of a 2% increment for those that feel the country is headed in the right direction, that statistically is a bit insignificant, though it moved from 16% last year to 18%.
Nao utafiti wa Tifa umeonyesha kuwa asilimia 81 wanahisi taifa limekuwa katika hali mbaya mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana. Gharama ya maisha, uchumi, ajira, upatikanaji wa mikopo na vile vile ushuru wa juu zinaonekana kuwalemea Wakenya wengi.
There's been a lot of issues to do with taxation or introduction of new taxes that has led the payslip a bit shrinked, because the government really needs money to implement their programs, and the best way the current regime felt is only through tax.
Tifa pia inaelezea kuwa asilimia 53 ya Wakenya walilalamikia kudorora kwa matarajio ya kupata mikopo. Joto la siasa kulingana na Tifa liliendelea kupanda haswa baada ya maandamano ya upinzani na kuwa asilimia 47 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Asilimia 27 ya Wakenya wanaotaja mwaka wa 2023 kuwa mbaya kulingana na utafiti wa Infotrak. Asilimia 30 wana matumaini hata hivyo kuwa mambo yatakuwa mazuri mwaka wa 2024. Katika utafiti wa Tifa, asilimia 61 wana matumaini mwaka ujao uchumi utaimarika.
That's what we wanted to share with you.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.